Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kim, nikamwambia Kim, ongea na Lava Lava kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao anajua yeye anajua nampenda sana. Na watu nje wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpush si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka wewe hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje, hawezi kuwa mnachotaka nyinyi. Ni kijana na talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, ana uwezo creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava nilikuwa naye mara nyingi sana, watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia kama yuko ameisha kwa psychological anataka naye pia kujisimamia, aje mdogo wangu nitampa free release naye. Nimeishi naye vizuri, hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Wakaja Lava Lava, kazungumza naye kwamba mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki unipate shilingi 10. Kama uko tayari basi kama nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Namwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Hatuja kuvunja heshima, hatuja kukosana adabu, hatuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watakuleta jeuri.